الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحمد الله عز وجل الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك وفي هذا الشهر المبارك، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في مستقر رحمته، إنه جواد كريم. أيها الإخوة، تعلمون أننا في هذه الأيام في ختام هذا الشهر المبارك، شهر رمضان، والذي يشرع في ختام العبادات، ختام الحج، ختام الصلاة، هو الاستغفار والتوبة. ولهذا أيها الإخوة، ما دام أننا في نهاية هذا الشهر على عتباته، اليوم ليلة 25، فلعلنا نذكر بشأن الاستغفار والتوبة.
Naam, anasema Shekhe, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Mgeni wetu huyu ni Sheikh Turki bin Muhammad As-Suwailih, anatokea nchini Saudi_Arabia katika mji wa Riyadh. Ni imamu na ni dai. Amekuja kututembelea hapa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, akipita katika misikiti mbalimbali kwa ajili ya da'wa. Na leo tumebahatika kuwa naye katika msikiti wetu. Kwa hiyo hatuna budi kushukuru neema hii. Shekhe amemshukuru Allah tabaraka wa taala kuweza kutukutanisha katika msikiti huu na katika mwezi wenye baraka huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kama alivyotukutanisha hapa, basi atukutanishe katika janna tukiwa pamoja na mitume na waja wema. Shekhe amesema kwamba tupo katika mwishoni mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kinachotakiwa mwishoni mwa ibadat kama vile sala, hija ni kuleta istighfar na toba. Kuleta istighfar, kumwomba Allah msamaha. Tukimaliza kusali tunasema astaghfirullah, astaghfirullah. Tukimaliza hija tumeambiwa kwamba mkimaliza hija basi leteni istighfar kama ilivyokuja katika ayat. Sasa mwisho wa ibadat tunatakiwa tulete istighfar. Kwa hiyo hebu tukumbushane kidogo kuhusiana na masala hii ya istighfar na toba.
أيها الإخوة، ما منا إلا وله ذنوب وأخطاء وخطايا، فقد جبل الله عز وجل بني آدم على الخطأ، ولكن من نعمة الله عز وجل أن شرع لعباده ما يكفر هذه الأخطاء كالاستغفار والأعمال الصالحة التي يمحو الله عز وجل بها الخطايا، كالوضوء للصلوات والمشي للصلوات، وأيضا الصلوات الخمس مكفرات لما بينهن، والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان إذا اجتنبت الكبائر. فمن فضل الله عز وجل أنه شرع لعباده هذه الكفارات، وفي هذا دليل على أن الإنسان علم الله أنه لا بد أن يخطئ ولا بد أن يذنب، فمن رحمة الله عز وجل أن جعل هذه الكفارات لكي يبادر إليها العباد ويقوم بها ليكفروا عن سيئاتهم، كما قال الله عز وجل: أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. فالأعمال الصالحة تذهب الخطايا والسيئات.
Naam, anasema Sheikh ya kuwa sote ni wakoseaji na hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa anayo makosa na madhambi. Na hivi ndivyo alivyojalia Allah tabaraka wa taala kwamba binadamu awe ni mkoseaji, lakini mkoseaji alikuwa ni bora ni yule ambaye baada ya kukosea hurudi kwa Mola wake na huomba msamaha. Na katika hikma ya Allah tabaraka wa taala ni kwamba amejalia kuweka ibadati mbalimbali ambazo zinawafutia waja makosa yao.
Kama kutia udhu kwa ajili ya sala, kutembea kwenda msikitini, zote hizi ni katika ibada ambazo zinatufutia makosa yetu. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala ameweka amali mbalimbali, amali njema kuwa ni kifutio cha madhambi kama ilivyokuja katika aya, na simamisha swala katika ncha mbili za mchana, yani asubuhi na jioni, na katika nyakati za usiku. Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mambo mema huondosha yale madhambi mtu aliyoyafanya. Ukifanya mambo mema, basi Allah tabaraka wa taala huondosha yale madhambi ambayo umeteleza na kuyafanya. Akasema, akatukumbusha hadithi ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hizi swala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani, hizi zote ni ibada zinazofuta makosa ambayo mtu ameyafanya iwapo atajiepusha na dhambi kubwa kubwa. Ikiwa utajiepusha na dhambi kubwa kubwa, basi dhambi ndogo ndogo ambazo umeteleza Allah tabaraka wa taala huzifuta kupitia hizi amali njema tunazozifanya.
ثم أيها الإخوة، لا شك أن الإنسان كما قلنا يخطئ ويذنب، ولكن العيب كل العيب هو أن يستمر في الخطأ وفي مواقعة الذنوب، لأن الشيطان يفرح بهذا. والله عز وجل كما قلنا ما شرع الكفارات إلا من أجل أن يبادر الإنسان حينما يقع في الخطأ، يبادر إلى التوبة والاستغفار. قال الله عز وجل: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. فالله عز وجل يحب من عباده أنهم إذا أذنبوا يعودون إليه مباشرة، يتوبون ويرجعون، حتى لو تكرر الذنب من الإنسان مرات كثيرة لا يستمر فيه، يعود مباشرة، لا يترك التوبة يعني، لأن الشيطان يفرح بهذا. ولهذا أيها الإخوة، كلما أكثرت من الاستغفار كلما كان هذا خيرا لك، لأن المعاصي توجب العقوبات، والاستغفار بإذن الله عز وجل يمنع هذه العقوبات.
Naam, wanasema shekhe kwamba kila mmoja wetu anatakiwa kukimbilia kwenda katika istighfar na kuleta toba, kutubia kutokana na makosa aliyoyafanya. Na kama tulivyotangulia kusema kuwa Allah tabaraka wa taala ameweka haya mambo ya kufuta makosa ili kwamba sisi tukimbilie katika kuyaendea na ili tufutiwe makosa yetu. Na kwa sababu makosa ndiyo ambayo yanayompelekea mtu aadhibiwe na Allah tabaraka wa taala, ndiyo ambayo yanayompelekea mtu aingie katika moto wa naudhu billahi min dhalik. Lakini sasa istighfar hufuta makosa yale, yanampelekea mtu kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala na hatimaye kuipata pepo yake. Kwa maana hiyo basi hatuna budi kukimbilia katika kuyaendea yale mambo ambayo ni sababu ya sisi kufutiwa makosa yetu. Na kasoro sio kukosea, kama ambavyo tunavyosema Waswahili, kosa si kosa, kosa kurejea kosa. Sasa hivyo hivyo inavyosemwa kwamba kosa sio ile kuteleza, bali kosa ile kuendelea sasa na yale makosa. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa kwamba ukifanya kosa basi uharakishe kuleta toba na istighfar, ili Allah tabaraka wa taala akufutie yale makosa ambayo umeteleza. Na kwa sababu ukiendelea hapo ndipo unaweza ukapigwa muhuri katika moyo wako, ikawa ni sababu sasa ya kuangamia. Wa naudhu billahi min dhalik.
ثم اعلموا أيها الإخوة أن الإنسان مهما أسرف على نفسه من الذنوب والمعاصي فإن الله عز وجل يغفر له إذا تاب توبة صادقة.
يقول الله عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. كل الذنوب يغفرها الله عز وجل إذا صدق العبد مع الله عز وجل في توبته وتاب وأناب واستغفر، فإن الله عز وجل يغفر له مهما كان هذا الذنب.
Naam, anasema shekhe ya kuwa kwa hiyo tunatakiwa kwamba tulete toba na istighfar, hata kama ikiwa mtu amefanya madhambi mengi, madhambi makubwa makubwa, anatakiwa alete toba kwa Allah tabaraka wa taala na istighfar. Nimeitaja aya hapa, amesema sema, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu katika nafsi zenu. Mmefanya israfu maanake mmepitiliza mpaka katika makosa. Msikate tamaa katika rehma za Allah. Msikate tamaa katika rehma za Allah ukasema kwamba mimi sisamehewi tena. Hakika Allah husamehe madhambi yote. Allah anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo kazi iko kwetu sisi sasa kumlilia Mola wetu na kumnyenyekea na kumpembejekea ili atusamehe madhambi hayo. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi katika kuleta toba na istighfar ili tusamehewe dhambi zetu.
بل إن الله عز وجل من كرمه وفضله على عبده التائب أنه إذا تاب توبة صادقة وآمن وعمل صالحا فإن الله عز وجل يبدل سيئاته حسنات. انظروا إلى فضل الله عز وجل، كل سيئاته التي فعلها وأسرف على نفسه بها إذا تاب وآمن وعمل صالحا، قال الله عز وجل: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. انظروا إلى عظم هذه الذنوب، الشرك بالله الذي لا يغفره الله إذا مات الإنسان عليه، والقتل قتل النفس ذنب عظيم، والزنا نعوذ بالله منه، كلها ذنوب عظيمة. قال الله عز وجل: ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، عذابا شديدا يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ثم قال بعدها: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. كرم من الله عز وجل على عبده التائب إذا صدق مع الله عز وجل، يبدل الله سيئاتك حسنات. لو كان 40-50 سنة يعصي الله عز وجل تبدل هذه السنوات كلها إلى حسنات. نسأل الله أن يرزقنا توبة صادقة.
Tayib, anaendelea kutuambia shekhe ya kuwa mja anapoleta toba ya kweli na akamwamini Mola wake, akatubia akamwamini, alafu akafuatisha na kufanya matendo yaliyokuwa ni mema, basi Allah tabaraka wa taala hubadilisha yale makosa yake kuwa ni mema. Hebu tuangalie ukarimu wa Allah tabaraka wa taala. Ukarimu ulioje huu! Yaani yale makosa uliyoyafanya anakufutia, anayageuza yanakuwa ni mema sasa badala ya makosa. Lakini iwe umetubia kikweli kabisa, wewe umetubia kikweli na umeachana na yale makosa kidhati kabisa, na umefuatisha baada ya hapo matendo yaliokuwa ni mema. Allah tabaraka wa taala amesema, na wale ambao, imekuja katika aya za Suratul Furqan mwishoni, na wale ambao hawaombi pamoja na Allah Mungu mwingine, yani katika sifa za waja wema hizo, kwamba hawamshirikishi Allah tabaraka wa taala, na wala hawaui, wala yaktuluna an-nafs allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaiui nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa nafsi ile isipokuwa kwa haki yake, wala yaznun, na wala hawazini. Na ataifanya hayo atakutana na dhambi kubwa, yani atakuwa amefanya kosa kubwa sana. Tena waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyama, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama na atadumu humo katika adhabu kwa muda mrefu kabisa, kwa kipindi. Illa man taaba, isipokuwa yule aliyetubia, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo yaliokuwa ni mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio ambao Allah Atayabadilisha yale makosa yao kuwa ni mema. Hebu tuangalie ukarimu huu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tutafute nini, tunataka nini tena sisi? Tusifanye haraka tukatubia na tukarudi kwa Mola wetu kutokana na makosa tuliyoyafanya. Kwa maana hiyo basi tuone kuna sababu kubwa sasa ya kutubia na kurudi kwa Mola wetu, ili yale makosa yetu yawe ni mema na tubadilishiwe yawe ni katika mizani ya mema yetu.
يقول ابن عباس رضي الله عنه: لما نزلت هذه الآية إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، يقول: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فرح بشيء فرحه بهذه الآية لما أنزلت.
Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba ilipoteremka aya hii, isipokuwa aliyotubia na akaamini akatenda matendo mema, hao Allah atawabadilishia mabaya yao kuwa ni mema. Anasema hakuwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifurahi sana kama alivyofurahi kwa sababu ya kuteremka aya hii, kwa maana inatoa bishara nzuri, kwa maana ni kama ofa tunaweza kusema kwamba yale makosa pamoja na kufutiwa yanageuzwa sasa yanakuwa ni mema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amefurahi sana kwa kuteremka aya hii.
ومن فضائل التوبة والاستغفار أيها الإخوة أنها سبب للمتاع الحسن في الدنيا والفلاح في الآخرة. قال الله عز وجل: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله.
Naam, anasema Shekhe ya kuwa katika fadhila za toba ni kwamba Allah tabaraka wa taala anamruzuku yule aliyetubia maisha mazuri, anamruzuku kwamba starehe ya nafsi, starehe ya maisha hapa duniani. Akatoa aya ambayo inaeleza ya kuwa yule ambaye atayetubia basi huyo Allah yumatihu mataan hasana, atamstarehesha starehe iliyokuwa ni nzuri hapa duniani na akhera.
ومن بركات التوبة أنها أمان من العقوبات. قال الله عز وجل: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. فالاستغفار والتوبة أيها الإخوة يدفع عن العبد آثار الذنوب من العقوبات والبلايا، فكلما أكثر العبد من الاستغفار والتوبة والرجوع إلى الله عز وجل كان هذا من أعظم الأسباب التي تدفع عنه العقوبات.
Naam, anasema Shekhe katika baraka za toba ni kwamba Allah tabaraka wa taala anamuondoshea mja yule adhabu, kwamba hutoadhibiwa baada ya kuleta toba. Na hii ni katika baraka kubwa na ni kheri kubwa ambazo mja anatakiwa azikimbilie. Ukileta toba basi Allah tabaraka wa taala anakufutia yale makosa yako na unapata amani na usalama hapa duniani na akhera. Allah tabaraka wa taala amesema, na hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu wao hali ya kuwa ni wenye kuleta istighfaar. Kwa hiyo ukiwa unaleta istighfaar, Allah hatakuadhibu na utakuwa umesalimika kutokana na adhabu za Allah tabaraka wa taala.
ومن بركات الاستغفار والتوبة أيها الإخوة أنها من أعظم أسباب تفريج الكربات وزوال الهموم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. فكلما أكثر العبد من الاستغفار والتوبة في كل وقت، كما قال أهل العلم التوبة هي وظيفة العمر، لابد أن يداوم عليها الإنسان وأن تكون دائما على لسانه. نبينا صلى الله عليه وسلم مع أنه رسول الله يقول: والله إني لأستغفر الله في اليوم والليلة أكثر من 70 مرة. وكان الصحابة يعدون له في المجلس الواحد استغفارا كثيرا عليه الصلاة والسلام. فما بالنا نحن المقصرون المذنبون نقصر في جانب التوبة والاستغفار. لابد أيها الإخوة أن يكثر العبد من قول أستغفر الله صادقا من قلبه، اللهم تب علي، اللهم اغفر لي، فإن هذا من أعظم أسباب تفريج الهموم وزوالها وتفريج الكربات وسعة الرزق. فينبغي للعبد أن يكثر من الاستغفار.
لأنه كما قلنا سبب عظيم من أسباب سعادته وفلاحه.
Na wanasema shekhe, katika fadhila za istighfar na toba ni kwamba mja anakuwa anapata baraka katika umri na anasamehewa makosa yake. Lakini vile vile katika istighfar na toba, qulta yani النقطة هذه ايش؟ النقطة هذه بالبداية.
من لزم الاستغفار جعل الله.
Amesema kwamba katika baraka za toba ni kuondoshewa shida na matatizo ya hapa duniani, tafriju kurbat, kuondoshewa shida na matatizo na misononeko hapa duniani. Hii vile vile ni katika baraka za toba. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba yule ambaye atashikamana na istighfar, basi Allah tabaraka wa taala atamjalia katika kila shida kuwa kuna utatuzi, na katika kila msononeko atapata maliwazo na atamruzuku katika namna ambayo yeye hakutarajia. Kwa hiyo hii yote ni katika baraka za toba na kuleta istighfar. Kwa maana hiyo na sisi tunatakiwa kwamba tulete toba na istighfar kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwamba anapokaa katika kikao huleta zaidi ya istighfar mara 70, na masahaba walikuwa wanamuhesabia katika vikao vyake istighfar nyingi mno, istighfaran kathira, istighfar nyingi mno wanamhesabia katika kikao chake. Sasa huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesamehewa dhambi zake zilizopita na zijazo. Sasa iweje mimi na wewe sasa tusilete istighfari kwa wingi na zaidi na zaidi ili tuweze kusamehewa dhambi zetu? Kwa hiyo tunaona kwamba umuhimu kwamba tulete istighfar kwa wingi ili tuweze kusamehewa dhambi zetu.
نسأل الله عز وجل أن يغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك أن تهدينا صراطك المستقيم. اللهم إنا نسألك أن تختم لنا هذا الشهر برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم اجعلنا ممن يقوم ليلة القدر فيفوز فيها بعظيم الأجر. اللهم وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Sheikh wetu Sheikh Turki ambaye iliyotokea katika nchi ya Saudi_Arabia, tumepata nasaha zake fupi. Narejea tena kusema kwamba hawa watu wana shughuli nyingi, wana mambo mengi, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu kawawezesha kuweza kuja kututembelea na kutupa chochote. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii inshallah, kwani wenzetu wanaitafuta neema kama hii, kuwapata watu wenye kuishi mji aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zawadi kubwa, si mchezo, yani si kitu cha rahisi rahisi tu vitu kama hivi hawa watu. Halafu isitoshe yeye yuko kwa ajili ya linusuki, kwa ajili ya ibada zaidi, si kama wale wafanya biashara, ni mtu wa ibada, imamu mkubwa kule. Kwa hiyo hii ni neema kubwa tumeipata mchana huu. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri na salama katika maisha yetu, na atufanikishie mambo yetu, na atujalie saumu zetu ziwe makbuli biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah kabla hatujamruhusu Sheikh Turki aondoke, tupate mkono wake ili